Kinachoendelea, vita vya Israel dhidi ya Hamas. Hamas wanasema badala ya mazungumzo mapya Wazayuni walazimishwe kutekeleza usitishaji wa vita. Harakati ya Mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas imesema utawala wa Kizayuni umethibitisha kuwa hautaki kufikia makubaliano, na kwa sababu hiyo harakati hiyo imewataka wapatanishi wa Misri na Qatar wawalazimishe Wazayuni watekeleze pendekezo la hivi karibuni la usitishaji vita badala ya kutaka yaanzishwe mazungumzo mengine mapya. Wakati utawala wa Kizayuni unashadidisha mashambulio yake ya kinyama dhidi ya ukanda wa Gaza, huku zikitangazwa habari za kupendekezwa yafanyike mazungumzo mapya ya kujadili usitishaji vita na kubadilishana mateka, harakati ya Hamas imetoa taarifa ikiwataka wasuluhishi hao watekeleze mpango waliokuwa wameuwasilisha kwa harakati hiyo na kuulazimisha utawala wa Kizayuni utekeleze mpango huo. Hamas imesema katika taarifa hiyo, tangu zilipoanza hujuma na uvamizi wa adui, tulisisitiza juu ya kufanikiwa juhudi za upatanishi wa Misri na Qatar kufikia makubaliano ya usitishaji vita na kuhitimisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya wananchi wa Palestina, na tuliunga mkono juhudi zote za kukomesha uchokozi. Harakati hiyo ya Mukawama wa Palestina imeashiria taarifa ya pande tatu ambayo ilitolewa hivi karibuni na Misri, Qatar na Marekani kuhusu mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza, na kusisitiza kwa kusema, sisi tumeshafanya duru nyingi za mazungumzo na tumelegeza msimamo na kuonyesha nia njema kila ilipohitajika kufanya hivyo, ila kufikia malengo na maslahi ya taifa letu, kuepusha kumwaga damu za watu wetu na kukomesha mauaji kimbari dhidi ya wananchi wetu. Taarifa hiyo ya Hamas imeendeleza kueleza kuhusiana na suala hili, mnamo Mei 6, 2024, harakati yetu ilikubali pendekezo la upatanishi la kusitisha mapigano na kukaribisha tangazo la Rais wa Marekani Joe Biden mnamo Mei 31 pamoja na azimio nambari 2735 la Baraza la Usalama kuhusiana na suala hilo, lakini adui alikataa mipango hiyo na kuendeleza jinai dhidi ya taifa letu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, hata baada ya kutangazwa taarifa hivi karibuni ya pande tatu kuhusu mazungumzo ya kusitisha mapigano, adui mzayuni alitenda jinai kwa kuwaua wakimbizi wa skuli ya Al-Tabin katika kitongoji cha Al-Daraj. Kabla ya hapo, nchi tatu za Misri, Katari na Marekani zilitoa tamko la pamoja la kusisitiza kuwa makubaliano jumla yapo mezani na ni ufafanuzi wa utekelezaji wake tu ndio unaopaswa kukubaliwa na pande mbili husika. Vilevile Marekani imeonya kuwa Iran na harakati za mukawama katika eneo zinaweza kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya utawala wa Israeli ya kulipiza kisasi cha mauaji yaliyofanywa mwezi uliopita ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la Marekani John Kirby ameeleza mbele ya waandishi wa habari kuwa ulipizaji kisasi huo unaweza kutokea wakati wowote wiki hii. Kirby ameongeza kuwa Washington haijawa na uhakika bado mashambulio hayo yatakuwa kuwaje, akimaanisha namna ukubwa wa kisasi hicho utakavyokuwa, lakini akaongezea kwa kusema tunaendelea kuiangalia hali hii kwa karibu sana. Tarehe 31 Julai, utawala wa Kizayuni wa Israeli ulimuua shahidi Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, pamoja na mmoja wa walinzi wake kwenye mji mkuu wa Iran, Teheran. Utawala wa Kizayuni umekuwa ukijipapatua na kukanusha kuhusika na ukatili huo, lakini Jamhuri ya Kiislamu imesisitiza kuwa Tel Aviv inawajibika kikamilifu na imeapa kuwa itatoa jibu kali. Siku ya Jumatatu, Brigedia Jenerali Ali Shadman, naibu mratibu wa idara ya Khatamul Anbiya ya makao makuu ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, alisisitiza kuwa ulipizaji kisasi kwa Jamhuri ya Kiislamu kwa utawala wa Kizayuni uko njiani. Vile vile, mkuu wa baraza la maulamaa wa Nigeria amelaani vikali mashambulizi ya kigaidi ya hivi karibuni ya utawala wa Israeli dhidi ya Waislamu wa Gaza ambayo yalisababisha vifo vya watu karibu 200 walipokuwa wakiswali swala ya alfajiri katika shule ya Tabin. Shehe Nanazumi Musa amesema hayo kwenye mahojiano maalum na shirika la habari la Iran na ameitaka jumuiya ya ushirikiano wa Kiislamu kuunga mkono muhimili wa mukawama unaoongozwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika kukabiliana na utawala wa Kizayuni kwa ajili ya ukombozi wa Palestina. Vilevile, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kuwa kimya cha jamii ya kimataifa mbele ya jinai dhidi ya binadamu zinazofanywa na utawala wa Kizayuni na ambazo hazijawahi kurekodiwa katika historia, pamoja na uungaji mkono wa baadhi ya nchi za Magharibi kwa utawala huo dhalimu, Ni mambo ambayo yanakwenda kinyume na sheria za kimataifa na yanachochea jinai zaidi, kama ambavyo pia yanahatarisha usalama wa eneo hili na dunia nzima kwa ujumla. Rais Masoud Pezeshkian amesema hayo usiku wa kuamkia Jumanne wakati alipozungumza kwa njia ya simu na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Rodney Starmer, na kuongeza kuwa jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya wananchi wa Gaza, vitendo vya kigaidi vya Israeli, kimya pamoja na uungaji mkono wa madola ya Magharibi kwa jinai hizo ni mambo ambayo yanahatarisha usalama wa dunia nzima. Amesema msimamo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni kupinga vita katika eneo lolote lile duniani, kwani inaamini kuwa vita si kwa manufaa ya nchi yoyote ile, lakini wakati huo huo Teherani inasisitiza kuwa ni haki yake kumtia adabu adui mchokozi kama ambavyo hiyo ni haki ya kila nchi duniani. Rais Pezeshkian ameongeza kuwa Iran inakaribisha juhudi za kustawisha uhusiano wa pande mbili na kuanza tena mazungumzo ya nyuklia, akisisitiza kuwa kufanikiwa makubaliano yoyote yale kunategemea ni kiasi gani pande husika zitaheshimu maafikiano yaliyofikiwa baina yao. Kwa upande wake, Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, amesisitiza kwamba nchi yake inataka vita vya Gaza vikomeshwe na lianze haraka zoezi la kufikishiwa misaada wananchi wa Gaza, na inaamini kuwa Iran inaweza kusaidia sana katika suala hilo. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.